Kwanza lile kombe, kwanza ile gari beba kombe, yote ni magolden tenifu. Nilikuwa nawaambia kwamba litateremka bonge la gari la losheni moja, watu wakawa nabisha, lakini mwisho wa siku wao wenyewe wameona losheni moja, wameona bonge la gari. Mpaka watu sasa hivi wanajua Tanzania sasa hivi imekuwa New York City. Hadi yule rais wa Urusi yule Putin yule alisema hivi, ni Marekani leo kuna nini leo? Ikabidi apige simu kwa rais wa Marekani, akamwambia mimi nipo Ikulu bwana, mimi kwangu hakuna lolote bwana. Akamwambia mbona naona raia wengi? Akamwambia bwana mambo yao muulize Mama Samia huko, labda huko Tanzania huko nasikia watu wana jambo lao. Ikabidi aingie kwenye mtandao wa www.tanzania www.tanzania.tz. Baada ya kuingia kwa Mama Samia akamwambia mimi sasa hivi nipo Shinyanga na mambo ya serikali, mpigie GSM ndo mwenye shughuli. Baada ya kumpigia Engineer Hersi akamwambia baba tuna jambo letu leo. Akamwambia kweli bwana, maana matangazo yanarushwa moja kwa moja BBC, tunaona Golden Denifu hapo walizi kama wote. Vipi? Akamwambia wananchi tuna jambo dogo. Rais wa Putin akamwambia bwana thank you, thank you, thank you. Unaambiwa vilabu vyote barani Ulaya vimebeba kombe, lakini unaambia makombe leo ilikuwa inabebwa na vibajaji, ilikuwa inabebwa na Fiat, ilikuwa inabebwa na Kenta, lakini unaona gari lile Golden Denifu, unaona mwenyewe watu wenyewe wametupigia saluti, mpaka rais wa FIFA mwenyewe anakuambia hii ni hatari. Na mimi nimekwambia kwa mapokezi yale tunataka tuyapeleke mpaka nani kwenye michuano ile ya klabu bingwa kule. Baba tunaenda kuonyesha cheche kule. Kule lazima mwaka huu waite maji yaite maji ataitamma kule. Ubwabwa mtu ataita ubwabwa. Mimi nimekwambia ni hatari mzee, maana sasa hivi hatuna jambo dogo ndugu yangu. Sasa huyu Mtibwa huyu leo hatuna hata huruma hata kidogo. Tunamwambia kabisa hii sio daraja la kutoka huku kwenda ng'ambo ile kule. Sisi tulimwambia msimu uliopita ule hivi chupu chupu kaponea chupu chupu. Tulimwambia sasa msimu utakaofuata sajili vijana ili waweze kufanya vizuri, ukamata nafasi ya 4. Baba karudia makosa yale, ameleta vijana wale sio wamechoka kulima miwa. Mwisho wa siku huyu hapa sasa hivi ana vipointi vya kupepea. Leo huyu anampigia magoti Yanga, anaomba kidogo hata tu. Na sisi tunasema kwamba sisi tuna jambo letu, tunataka tumalize msimu huu tumebeba ubingwa bila hata kufungwa. Kwa huyu Mtibwa leo tunamkandamiza goli 3 kwamba wewe nenda katafute daraja la kuvukia hapa daraja hili. Hili daraja livukiki hili. Ukivuka tu unadumbukia. Kwa hiyo leo Mtibwa leo atafika katikati ya daraja afu tunalikata, yani anadumbukia chini, nenda katafute huko daraja la kuvuka. Kwa hiyo bwana, unaona tunataka tumgaragaze huyu Mtibwa leo na vile visiki vya mioli visiote tunatia moto. Baada ya hapo timu inaondoka leo usiku au kesho Alhamisi kuelekea Arusha. Ni jinsi gani nitakavyomgaragaza Coastal Union? Yaani nikitazama ile jezi Coastal Union, yani naona Simba mtupu. Yaani unajua nini ujue? Yaani unajua hata wale Simba wale, yaani unajua walivyoona mapokezi yale ya airport, maana yale matangazo kwa yanarushwa mpaka Mbeya, unaambiwa zilifungwa kamera Mbeya kule. Sasa wakati tunatoka ni pale airport tunapita kwenye jengo la Simba tukakuta amewasha muziki pale. Tukamkuta Babla Mo wamejisahau kama ana mechi Mbeya kule. Wakawa wanashangaa wananchi tunavyotembeza Golden Denifu. Unaona akina Bangala alikuwa anajua amenyanyua mwali yule Simba anabaki kushangaa. Kumbe mechi inaendelea Mbeya kule baba we. Wanakuja kushtuka. Asukile bwana jela sinya pala wale kala kidude. Baba we chomwa chomwa tu kwenye jela kanasa jela mpaka leo. Sasa hivi nataka tumpokee hapo. Na sijajua akigaragazwa kule. Sijui atarudia airport si maana unajua huwezi kusafiri hivi leo uende Mbeya. Basi leo uende Mbeya mechi kesho. Basi uende hata na ndege. Unapanda Kimbingingo unaenda Mbeya. Kapita Mbeya nani Magufuli Mbezi Terminal kula na tapatapa chini. Kapita Morogoro Iringa na Kimbinyiko. Kwa unakuta cover kule. Kwa tunataka tumsubirie atarudi na chaga. Kwa bwana sasa hivi mimi namaliza mchezo wangu kwenye ligi kuu, namaliza shughuli yangu. Baada ya maana timu zote zinacheza leo. Sasa tukimaliza leo wanaume, lakini mwanaume siku zote huaga bado anaendelea na safari. Kwa baba anaenda kutafuta chombo kingine ndani ya Arusha kule. Wakati hao wengine watarudi nyumbani, akina mama Mariamu watarudi nyumbani, ataandaa maandalizi huku ya kupika ubwabwa, mchele, vitunguu, atakata makaroti nini. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi nataka nikabebe kombe. Kwa sasa hivi tunataka kwamba ile Jumapili ile ambayo tuliifanya Dar es Salaam kwamba New York inarudiwa tena Jumapili. Kwa nawaambia watu ambao wanafanya mahitaji yao wafanye mahitaji yao mapema. Siku ya Jumapili watakuja kuna satana kama alivyonasa Jumapili. Unaona watu walishindwa kwenda mjini. Watu tuna jambo letu bwana. Yanga ina jambo dogo ndugu yangu.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.